Mtu mmoja ameuliwa kwa kupigwa risasi mjini Kisumu kufuatia makabiliano kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji na kufanya idadi ya waliouliwa kufikia wawili kutoka maandamano ya Jumatatu iliyopita. Mtu huyo alipigwa risasi katika eneo la Kondele ambapo vijana waliokuwa na hasira walipambana na polisi wakati wa maandamano na kuipinga serikali. Ouko Kusa anaripoti.
Kwa mujibu wa George Rae, afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya mafunzo na rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga, mwili wa mwanaume huyo ambaye hakutambulika ulifikishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti mwendo wa saa 7. Marehemu anaripotiwa kupigwa risasi kifuani na kwenye paja la mguu wa kulia. Mwanamke mwingine ambaye pia alipigwa risasi wakati wa maandamano hayo alinusurika, lakini akiwa na jeraha la risasi.
Kiome anapoongea jana alisema ati maandamano hakuna. Chenye sisi tunasema maandamano ni haki ya Wakenya.
Maandamano tu ndio lugha yenye serikali watasikia ya haraka. Ndio maana tuko kwa barabara kwa saa hizi, wajue tuko njaa na wajue Kenya tumechoka na hii ni yao.
Waandamanaji waliojawa na ghadhabu waliendeleza vita vyao dhidi ya polisi wa kupambana na ghasia katika makabiliano yaliyodumu siku nzima. Pia aliyeshiriki katika maandamano ya leo ni Jamal mwenye umri wa miaka 3 akiandamana na babake Victor Eric wa umri wa miaka 26. Baba na mwana waliteka hisia za polisi na hata waandamanaji.
Unajua kuna maandamano mara mbili. Kuna wenye wanataka warushe mawe wapigwe na tear gas, lakini si hatuko hapo.
Mbona umeamua kuinvolve mtoto?
Alitaka yeye mwenyewe, hata siku ya Monday hiyo last Monday alitaka yeye mwenyewe. Aliuliza naenda wapi, nikamwambia naenda Tao, akaniambia tuende.
Tofauti na wiki iliyopita wakati waandamanaji walipofanikiwa kuingia katikati mwa jiji la Kisumu na kuharibu maeneo ya biashara, leo polisi waliwatawanya kwa vitoa machozi mapema, huku wengine ambao hawakubahatika wakikamatwa. Ouko Kusa, NTV.